Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.
Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameamua kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani vizuri kwa kumtaka radhi kaka yake wa kimuziki Diamond Platnumz, ambapo leo kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuja kuandika ujumbe mrefu sana na kumwomba wasahau changamoto zote ambazo wamezipitia kwa muda wa malumbano yao. So ameanza kuandika: Ramadhani Karim, naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha wa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kuto kukusudia. Bila shaka Mungu ni mwingi wa kusamehe, atatusamehe inshallah. Kipekee kabisa ni muombe msamaha yoyote niliyomkosea, kwani mimi bado nina sifa za binadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yoyote tuliokwazana kwa lolote lile. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Namwomba Mungu kupitia neema mwezi mtukufu wa Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu, na tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31. Alhamdulillah, namwomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa sitaki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Akasema safari yangu ya Zanzibar imenivutia bila shaka, imekuwa kama ukumbusho kwangu kwa maisha ya upendo ni bora zaidi kinamna yoyote ile. Sikutakiwa kurushiana maneno na my brother Naseeb ambaye ni Diamond Platnumz. Akaandika, so sorry my brother, naomba unisamee, nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tulioyafanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Unafahamu Harmonize alikuwa kule Zanzibar na walikutana na Diamond Platnumz kwenye tuzo za Trace, so walikumbatiana na upendo ulionekana kwa mkubwa sana kati yao. So baada ya kuandika hapo, akaja kuposti video nyingine ambayo inaonyesha ujenzi wa msikiti. Akaandika, tulikuwa na tabia ya kukumbushana kuwekeza mbele ya Mungu, ikiwemo kutoa sadaka. Mwaka 2018 nilimshauri my brother Naseeb tujenge msikiti huu kijijini kwetu, baada ya kutambua wanakijiji wana uhitaji, wana kiu ya mahala pazuri kwa ajili ya kumlilia Mungu wetu, kufanya toba. Diamond alinipatia pesa ya kuanzisha msikiti huu baada ya shetani kusimama kati, na msikiti huu ukasimama mpaka last week Mungu alivyosema shetani natosha. Alhamdulillah, nina riziki na nimepata na nimeshatoa budget yote, msikiti umaliziwe haraka iwezekanavyo. Inshallah mpaka kufikia siku ya Eid al-Fitri nitafurahi kuona ibada inafanyika hapa, na nimeomba wanakijiji wenzangu, huu msikiti tumeubatiza jina la Masjid Naseeb, yani Naseeb ni jina Diamond Platnumz, so utaitwa msikiti wa Diamond, msikiti wa Naseeb. Akaandika, Mungu akuzidishie ndugu yangu, hujapoteza. Ramadhan Karim. So ni upendo wa dhati sana ambao Harmonize ameamua kuonesha kwa Diamond Platnumz, na hiki kitu kimewafurahisha mashabiki wa wasanii hao wote wawili, na kuona wanapatana ni kitu kizuri zaidi. Wewe una comment gani kwa namna ambavyo Harmonize ameamua kujirudi? Niandikie hapo kwenye sema comments, na make sure subscribe na turn on alama notification. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.